Ama upo fiti?
Salama kabisa. Niko poa.
Hujanyong'onyea toka juzi ile baada ya pambano lako?
Ah, nimenyong'onyea kusema kweli, eh.
Umenyong'onyea eh? Kama mashabiki zako.
Yeah, kama mashabiki zangu.
Sawa, kwanza pole bwana, sijui niseme pole, sijui ni pongezi au tukae kwenye engo gani. Umepoteza pambano hili ambalo umecheza dhidi ya Dorothea Muhoza. Ni pambano ambalo lilikuwa la raundi 8.
Yeah, ilikuwa pambano la raundi 8.
Ilikuwa raundi 8 na ilikuwa pambano lako la 7 eh?
Yes.
Katika mapambano 7 ambayo umecheza mpaka juzi, maana yake umeshinda matatu, umepoteza mawili, maana yake na lile kwa hesabu za majaji, of course ni pambano la tatu. KO umeshinda moja katika historia yako, sare ni moja imetokea.
Yeah.
Katika age ya miaka mingapi? 27 leo tunazungumzia. Hii kwa bout ya 20 na ngapi? 28. Maana umecheza raundi ngapi hadi sasa? 27. No, hii kwa 28. Ukijaribu kuangalia, unakuwa ama unaona umedumaa sehemu katika career yako?
Inakuwa.
Unakuwa kwa nini?
Inakuwa kwanza kabisa, kwanza mimi nimechelewa kuanza kufanya boxing.
Boxing, yes.
Yes, nimeanza kujifunza boxing ukubwani, which is inaleta ugumu. Kuna baadhi ya vitu mtu unatakiwa ufanye toka udogoni, like unakuwa una ujuzi wa kutosheleza. Na hata kimchezo ukiangalia pambano langu la kwanza, la pili, la tatu mpaka hili la saba, na hata namna ya kucheza na nini, vitu vingi vinabadilika. Yes.
Okay, juzi baada ya pambano lako ambalo umecheza dhidi ya Dorothea umepoteza. Mashabiki ukienda kwenye comment wengi zaidi hawakufurahishwa na maamuzi ya majaji.
Yeah.
We mwenyewe pia ukachagiza lile jambo hasa kupitia mitandao yako ya kijamii, ukiishia maoni kutokuridhishwa na maamuzi ya majaji ambayo yaliyofanyika kwa kupitia kwenye kile ambacho of course alikiandika kwa msikilizaji pamoja na mtazamaji. Aliandika issue moja Deborah Mwenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba kwanza kabisa napenda kuwashukuru mashabiki zangu wote, timu yangu na waandaaji pia kwa kunipa pia nafasi ya kuonesha uwezo wangu ulingoni. Kwa masikitiko makubwa, baada ya matokeo ya jana nimebaki na maswali mengi. Nimesikitishwa na kitendo cha mmoja ya majaji kuwa ni kocha wa mpinzani wangu. Kwa mtazamo wangu, hali hiyo inaleta mgongano wa maslahi na inanifanya pia nihoji haki ya maamuzi yaliyotolewa. Mimi ni mwanamke niliyechagua kupambania maisha yangu kupitia mchezo huu wa ngumi na wenye hatari. Leo nimevunjika moyo sana kiasi kwamba sijui kama bado nina hamu ya kuendelea kupigana hapa Tanzania. Sipigani kwa ajili ya kuonekana kwenye video na kutafuta umaarufu, napigana kwa ajili ya kutafuta maisha kupitia kipaji changu hiki na kazi yangu. Nasikitika kuona juhudi, muda na kujitolea kwangu vinaweza kupotea kutokana pia na maamuzi ambayo yanaacha maswali mengi sana kuhusu haki na uwazi. Nitaendelea kusimamia ukweli na kutetea haki, si kwa ajili yangu tu, bali kwa ajili ya wanamichezo wote wanaostahili kupata fursa ya kushindana kwenye mazingira ya haki. Asanteni kwa sapoti zenu, kwa kuendelea kunipa moyo. Zilikuwa ni hasira ama ulikaa chini ukafanya judgment ukaamini kwamba unastahili haki kwa kile kilichotokea? Kwanza ulionewa kwenye ile pambano kweli?
Yani ukisikiliza hata mahojiano yangu baada tu ya kumaliza, sababu baada ya kumaliza pambano huwa kuna mahojiano.
Yes. Of course.
Kwa hiyo baada tu ya kutangazwa matokeo pale, mimi sikuona kama ni sawa kutoka pale. Kwa hata mahojiano ya baada ya pale nilisema kwamba mimi sifahamu na sitambui nini haswa kimeangaliwa mpaka mimi kuto kushinda. Kwa sababu mimi kama mimi naona pambano mimi niliweza kuliendesha kwa asilimia kubwa, na mostly mimi nilikuwa napata target zaidi kuzidi mpinzani wangu, which is ngumi zake asilimia kubwa zilikuwa zinakuja tu mikononi mwangu kwenye guard, kwa hiyo nilikuwa naziblock most of the ngumi zake.
Ulilimudu. Dorothea.
Kwa hiyo nilikuwa sifahamu kwamba nini kimetokea mpaka matokeo yanakuwa.
Kwa haya ni maamuzi ya kwako kama Deborah ama ni familia kiujumla? Maana nakumbuka baada ya pale sisi tuliongea na baba yako mzazi, japo alikuwa safarini anaelekea Njombe, akadai kwamba hajaridhishwa na kile kilichofanyika ulingoni na majaji. Kwa hiyo inaonekana ni familia ama ni wewe ndo ambao umewaambukiza hata familia waamini wa kusupport?
Sio familia, yani alivyotoka tu matokeo tukaona sio sawa.
Matokeo.
Yani mimi binafsi niliona sio sawa kwa sababu baada ya kutoka Ya kutangaza matokeo sikuongea na mtu yoyote, moja kwa moja nilienda kwenye mahojiano pale.
Mahojiano, yes.
Kwa hiyo sikuongea na mtu yoyote na hakuna mtu yoyote kwamba ananiambia mimi mwenyewe, mimi kwa mchezo wangu, sababu mimi ndo nacheza pale, naona mimi ndo niliweza kuona hivyo kwamba mimi nimeshinda.
Kwamba kakushinikiza kaongea kitu fulani. Kwa raundi zile huoni kama maybe kulikuwa kuna round mfano ile ya sita mwishoni maybe mpinzani wako alikuhimili ama kuna namna unaamini kwamba zile raundi zote uliscore?
Kuna baadhi ya round yeye aliscore, kuna lakini most of the round mimi niliscore.
Uliscore. Kuna moja ilicheza faulo nafikiri kwako wewe, kama sio ya nne
Faulo zilitokea, ndio kwenye mchezo zinatokeaga.
zilitokea. Okay, sawa. Sasa kwenye hii article unadai kwamba inawezekana ifike ukomo wewe usicheze Tanzania. Zilikuwa ni hasira, bado msimamo wako upo hapo hapo kwamba hutaki kupambana pambano lolote kwa hapa Tanzania, unataka kwenda kucheza nje. Umefikia level hiyo?
Yeah, nimefikia level hiyo, naweza kwenda kucheza.
Unaweza kwenda.
Naweza kwenda kucheza. Kilichotokea ni kwamba bado sijakuwa na maamuzi rasmi, bado na tafakari kwa sababu ni kupitia ili pambano, Na hata kabla ya hapo kuna vitu ambavyo vinafanya boxing iwe inahitaji management.
Pambano, yes.
Yani kwa mfano kama mimi nahitaji proper management. Proper management.
Management, okay.
Kwa hiyo kama nisipokuwa na proper management ndio inakuja inaleta vitu kama hivyo, yani mtafaruku inakuwa mingi, inakuwa kama hivyo.
Mingi.
Lakini kama naamini kama mimi nikiwa na management yangu ambayo ni proper na hakuna issue kama za hizo, manake baada ya matokeo kwamba yule mpinzani kashinda, ilileta maswali mengi.
Ndio.
Ikawa tunajiuliza kwa nini, nini kimetokea, kwa nini majaji wameamua hivyo. Baadaye ikaja kufahamika kwamba mmoja kati ya majaji watatu ni mmoja kati ya walimu wa mpinzani wangu.
Watatu, yes. Wa mpinzani wako.
Kwa hiyo jambo kama hilo linakuja linaleta sintofahamu. Kwa hiyo mimi nadhani ni
Yupi kati ya wale? Saidi Chaku, Hussein Pazo ama Omari Yazidu? Kwenye wale. Maana ndo majaji. Nakumbuka jaji namba 1 Saidi Chaku alitoa pointi 75 kwa 77, Hussein Pazo alitoa 77 kwa 75, Omari Yazidu alitoa 74 79.
Omari Yazidu.
Yazidu mwenyewe 77 79. Ah. Hewa kanda hii kitaalamu nasema nyie watu wa.
Na ndio aliosigina nyingi.
Kwa hiyo Debora unatuthibitishia kwamba haki kwenye ndondi hapa Tanzania kuna shida. Maana sio la kwako tu, hata main card ina malalamiko sana.
Ya, hata main. Na sio tu main card, kwenye masumbu sasa hivi kuna malalamiko sana
Yeah.
Mengi sana.
ya waamuzi.
Na waamuzi.
Na baada ya kuwa tunaona live.
Naona live. We hebu shika mic hapa.
Nimesema hiyo ni baada ya kuwa sasa hivi tunaona live.
Ninyi kama shabiki.
Kusema kweli mimi pia huwa nashabikia sana ngumi. Debora alivyopigana juzi, maana yule mpinzani wake tulikuwa tunamuita mtu mzima.
Dorothy mtu mzima.
Unasema mtu mzima kachoka, mtu mzima kachoka, mtu mzima. Ni kiukweli kweli kwenye matokeo pale. Mimi mwenyewe niliganda nikasema huwezi jua bwana, majaji wana labda wana vitu vyao. Kwa sababu mtu akicheza faulu huwa anakatwa kama ni point, kama kwanza refa anakuonya, baadaye kama unakatwa point ukirudia.
Wanavyotizama. Of course.
Lakini tukasema bwana hatuwezi kujua bwana. Ingekuwa football hapo tungesema bwana hivi na hivi, lakini kwenye hili tuachie majaji wanajua, lakini wakitenda haki itapendeza zaidi kwa sababu ngumi zinatakiwa ziende mbele.
Itapendeza. Kwa hiyo
Kama Debora anavyosema anataka kwenda kucheza nje. Unajua kwa mfano ukiangalia mapambano kama kina Mayweather kina nani? Counter sina count pale juu point zinaonekana. Ndio maana Mayweather hata anapiga raundi 12 akicheki pe mpaka raundi ya 10 anaongoza, anakimbia kimbia tu.
Yeah. Akimbia kimbia.
Anajua mimi naongoza. Sasa hebu iwekwe ile basi.
Iweke ile.
Ile itasaidia kuliko majaji kwa kuhesabu na peni hivi. Kila siku watakuwa wanadhulumiwa.
Okay, kwa hiyo Debora, naamini haki hamna Tanzania kwa issue ya ndondi. Kwa majaji unapoiangalia.
Siwezi kusema kwa moja kwa moja, lakini kwa kuzungumzia pambano langu hili la juzi, nanipa walakini kidogo.
Lakini kwani ni mara ya kwanza umefanywa hiki kitu au umeona ni tukio ambalo limejirudia tena? Maana maamuzi haya ni mazito kusema kwamba hutaki kupigana Tanzania.
Yeah. Pambano hili bwana, pambano hili mimi limenichanganya kusema ukweli.
Inakupa ukakasi.
Linanichanganya, linafanya mawazo yangu zinakuwa, yani vitu vinakuwa vina shake shake.
Na shikshege. Okay. Okay, kuna issue ya trainer. Wewe mwenyewe ni trainer ama ni nani?
Yeah, mi ukiachia ubondia mi ni trainer, ni mkufunzi wa mazoezi.
Ni trainer.
Yeah. Yes, so kwa Ajili ya afya. Mtu anahitaji kupunguza uzito au kuongeza uzito, kutengeneza muscles, vyote vinavyohusiana na afya. So unakuwa pia nahusikana na hayo mambo. Yeah.
Kwa hiyo mwanangu Barnaba, wewe unavyomuona ule mwili, unaweza kupunguza kufikia level yangu?
Unajua kupungua sio kwamba tu ni mtu unaamua anataka kupungua. Kuna vitu ambavyo ukiangalia vitakwambia mwili wako unataka kupungua au kuongezeka.
Ongeza.
Kuna wanasemaga BMI, ni uwiano kati ya urefu na uzito wa mtu.
Uzito wa mtu.
Kwa hiyo lazima uangalie BMI ya mtu, then kama iko sawa, kwa sababu inaweza kuzidi, inaweza kuwa sawa au inaweza kuwa chini.
Yes.
Kwa hiyo mpaka ucheki ndio utajua kama anahitaji ku maintain, anahitaji kuongeza, anahitaji kupunguzika.
Ongeza. Okay. Kwa saizi kwa kumalizia tu dakika moja hapa. Kuna ratiba yako ipoje ya mapambano? Kuna pambano lolote linalofuata na je ni ndani ama ni nje kutokana na maamuzi yako?
Hapana, bado sijajua. Sasa hivi sitapigana kwanza, nadhani kuna vitu inabidi vikae kwanza sawa. Kuna vitu vikae sawa kwanza. Sina maamuzi, sijakuwa na maamuzi rasmi. Nahitaji management, nahitaji, yani kuna vitu ambavyo nahitaji vikae sawa sawa afu ndo nitaendelea kupigana.
Kwa hiyo mpaka saizi management hauna.
Yeah, mimi sijawahi kuwa na management. Nina uhakika wa kupata mechi. Ninakuwa na zile chance za kupata mechi na nini, na walimu nao wa kunifundisha, lakini sina ile management ile. Yeah.
Nakushukuru sana Debora, labda kuna lolote wakanda utakushare?
Nataka kuwa meneja wa Debora.
Upo tayari Debora? Meneja yuko hapo.
Tunakaa tuna nani? Kwa sababu kuna vitu yani kwamba meneja anataka kufanya nini, so hamna
Afanye nini?
Hayo yanazungumzika.
shida.
Yanazungumzika.
Yanazungumzika. Basi
Yanazungumzika.
Mpe nafasi kijana wa kanda yupo.
karibu sana. Karibu sana.
Mnaweza kuanzia sasa hivi mnaweza mkaniita meneja.
Meneja.